Waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, ambaye pia ni waziri wa masuala ya nchi za kigeni na yale ya ughaibuni, alimshutumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee kwa kujaribu kuvuruga mashauriano ya pande mbili.
Mrengo ambao sasa unaleta matata katika hiyo maneno ni mrengo ambao ni wa Jubilee, kwa hiyo mrengo wa Azimio wote. Ni kwa nini Uhuru Kenyatta na timu yake sasa hawataki kuheshimu matokeo ambayo yametolewa na wenyekiti wa Kalonzo na Kimani Ichung'wah?
Mudavadi alishangaa ni kwa nini chama hicho cha Jubilee kinachoongozwa na Kenyatta kinakosoa ripoti hiyo wazi, ilhali muungano wa Azimio unaoongozwa na rais huyo mstaafu kilikuwa na wakilishi sawa katika kamati hiyo.
Walisema tuongee, tuachane na maandamano. Wakenya wameongea. Upande huu chairman ni Kalonzo, upande huu chairman ni Kimani Ichung'wah. Tumekuja pamoja. Why are they trying to walk away from that effort of bringing people together?
Mudavadi alisema ana imani kuwa maamuzi kwenye ripoti hiyo ambayo tayari iko bungeni yatashughulikia changamoto zinazoikumba nchi.
Hiyo ripoti sasa itaenda kwa bunge, wajadilie, alafu watuonyeshe kwamba uamuzi wao ni nini tukienda mbele. Lakini to get out of this we need peace, we need stability and we need unity of purpose.
Huku ajenda ya gharama ya juu ya maisha ikiwa chanzo kikuu cha migawanyiko katika muungano wa Azimio, Mudavadi alisema kuwa serikali inashughulikia swala hilo ipasavyo.
Taifa na mataifa yanatumia mbinu tofauti ili kuokoa uchumi wao, na sisi tujipange tuokoe uchumi wetu.
Wakati huo huo, mkuu wa kanisa la Kianglikana nchini Askofu Mkuu Jackson Ole Sapit ameikosoa serikali kuhusiana na jinsi inavyoshughulikia swala la gharama ya maisha.
Hali ngumu ya maisha inasababishwa na mambo kadha wa kadha ambayo tunataka kuomba wale ambao ni policy makers walitilie maanani, kwa sababu Wakenya bado wanasukumwa na hali ngumu ya maisha.
Naye mbunge wa Mbeere Kaskazini Geoffrey Ruku akimkosoa kinara wa upinzani Raila Odinga kuhusiana na madai kwamba bunge linageuka kuwa kitengo cha serikali kuu.
Ukweli ni kwamba hakuna mbunge yeyote ambaye amenunuliwa na serikali. Wabunge walichaguliwa pale bungeni watumikie wananchi wa Kenya, na hiyo kazi tunaifanya kulingana na wajibu wa sheria.
Giverson Maina, Darubini Wikendi.